Naitwa Nsolo Malongo Mlozi, ni mgombea wa nafasi ya urais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, ambapo Jumamosi tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2025 tutakwenda kufanya uchaguzi wa viongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Mimi kama mgombea niendelee kuwaomba wajumbe wa mkutano wa uchaguzi wanipe kura yao ya ndio, tuweze kufanya kazi pamoja kuweza kusukuma gurudumu la riadha na kuiweka riadha katika taswira na sura ambayo itaweza kuiwakilisha Tanzania, nchi ambayo ina nafasi kubwa ya kukua kimichezo kutokana na nafasi yetu, nchi yenye amani, nchi yenye vivutio vingi, yenye mazingira wezeshi ya hali mbalimbali, iwe ni hali za joto, hali za baridi, kuweza kuruhusu michezo kufanyika, lakini pia nchi yenye Watanzania zaidi ya milioni 65, maana yake tuna uwezo wa kukuza zaidi michezo ikiwemo mchezo wa riadha. Kipaumbele changu namba moja kitakuwa ni kudumisha mashirikiano. Moja ya jambo ambalo binafsi ninaliona tunabidi tulipe kipaumbele kama wajumbe watanichagua kuwa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania ni kuongeza mashirikiano. Na ninapozungumza kwenye mashirikiano ninamaanisha mashirikiano baina ya Shirikisho la Riadha Tanzania na vyama vyake, kwa maana wanachama, vyama vya riadha mikoa, lakini pia na wadau mbalimbali, kwa sababu shirikisho linafanya kazi na wadau na taasisi kupitia serikali, lakini pia na wadhamini na mambo mengine. Kwa hiyo kwenye ushirikishwaji unaona ni jambo pana kuhakikisha kwanza tunaongeza mashirikiano kwenye ngazi ya wilaya, ya mkoa na mpaka taifa. Lakini sio Shirikisho la Riadha Tanzania peke yake, lakini tunaongeza mashirikiano iwe Tanzania bara na visiwani, lakini iwe Baraza la Michezo Tanzania, iwe taasisi zingine kama Tanzania Olympic, lakini pia wadau na wadhamini watakaojitokeza. Lakini pia hatuwezi kusahau waandishi wa habari wana nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha tunafikisha ujumbe sahihi kwa Watanzania walio wengi, kwa nchi zingine na kimataifa. Kipaumbele kingine ni kuweza kuhakikisha tunaijenga riadha kwa kuangalia mifumo iliyo sahihi na wezeshi ya kuweza kuongeza tija. Ninapozungumzia mifumo, ninaanzia kuanzia kwenye katiba yetu, kanuni tulizonazo na sheria zilizopo. Tuanze kuangalia zinaendana na mchezo wa riadha ambao unakuwa kwa kasi duniani. Kwa hiyo kama kuna maboresho kwa kupitia wajumbe sahihi wa mkutano, tutakaa na viongozi wenzangu, kama nitapewa nafasi ya kuwa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania, tuanze kupitia kuona katiba yetu, kanuni zetu zinaakisi ukuaji wa shirikisho, kwa maana ili kuweza kufanya mabadiliko ambayo ni mabadiliko chanya, lakini kufanya kwa pamoja. Jambo lingine na muhimu ni kuweza kuangalia uwezo wa kukuza vipaji. Wapo vijana mbalimbali ambao kwa nafasi yao, wako ambao wanafanya kwa binafsi, wako wanaofanya kupitia taasisi zao wanakofanya kazi, lakini pia wako ambao wanapitia klabu mbalimbali. Wako vijana ambao wana nafasi ya kukuza mchezo wa riadha. Mchezo wa riadha, ndugu waandishi wa habari, inawezekana ukawa tofauti na michezo mingine. Michezo mingine inaenda timu uwanjani, lakini riadha inawezekana akapatikana mkimbiaji mmoja, mrusha tufe mmoja, mrusha mkuki mmoja, mrukaji juu mmoja, awe ni mkimbiaji wa mita 100, 200, 300, 400, 800, 1500 mpaka kilomita 42. Akiwa peke yake akakuzwa, anaweza akashinda na akaonyesha taswira sahihi na kuiletea nchi nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo ninavyoiona kwa kuanza kuangalia kukuza vipaji, wako ambao tayari wako kwenye nafasi nzuri, lakini pia kuanza kuwakuza. Na ndiyo maana utaona nafasi nyingine ya kipaumbele changu kingine ni kuhakikisha tunarudisha michezo ya riadha kwenye ngazi zote, kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa. Tuweze kutengeneza wilaya zetu zitoe washiriki, mikoa yetu itoe washindani. Tunavyokwenda kwenye michezo ya kitaifa tunakuwa tumeanzia kwenye ngazi za chini, kwa sababu iko mikoa ina wakimbiaji wazuri, ina washiriki wazuri kwenye riadha, lakini yamkini hawafiki kutokana na kwamba hatujatengeneza mazingira mazuri kuanza kushiriki. Kwa hiyo kupitia kalenda iliyopo, ili kuweza kufikia mashindano ya taifa, lazima tuanzie nafasi ya wilaya, mkoa na taifa. Jambo lingine muhimu, sehemu ya vipaumbele vyangu ni kuweza kujenga uwezo, iwe ni kwa wachezaji wetu, iwe kwa makocha, kwa wataalamu tulionao na watu mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, inawezekana hata kwenye tasnia yenu Wanaoweza kuripoti mchezo wa riadha pekee inawezekana wakawa ni wachache au inawezekana wako sehemu fulani. Kwa hiyo tutaanza kujenga taaluma. Kama nikichaguliwa kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, kupitia wadau mbalimbali, tutaendeleza taaluma mbalimbali ikiwemo kuwazalisha makocha, kuwazalisha wachezaji, lakini pia hata waandishi wa habari ambao watakuwa na uwezo wa kutoa habari iliyo sahihi kwa kupitia taaluma yao. Kwa hiyo sambamba na hilo pia, kupitia viongozi wenzangu kwenye ngazi ya mikoa, tutaanza pia kuanza kuangalia takwimu za watu tulionao. Tuwe na kanzidata ya kujua viongozi tulionao wana elimu gani, wana uwezo gani, makocha tulionao wana elimu gani, wana uwezo gani, wachezaji wetu wana rekodi gani. Hiyo itatusaidia kujua na kusogeza zaidi riadha yetu kama nchi. Lakini sambamba na hiyo pia yako mambo mengine ikiwemo kuangalia nafasi ya kuongeza swala la kuongeza udhamini. Na hili ni jambo ambalo tunaweza tukalifanya pamoja tukishirikiana, kwa sababu katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa kumekuwa na mwamko mzuri sana kwenye mchezo wa riadha. Sasa wadau hao ni kuwatumia kuanza kuingia mikataba iliyo salama na wezeshi kwa shirikisho la riadha Tanzania kwenye ngazi ya taifa, lakini na vyama vyetu vya mikoa, ili kuendelea kutoa udhamini ulio sahihi, lakini na wao kuweza kupata kile ambacho wanakitarajia kutoka kwenye mchezo huu. Sambamba na hilo, yapo mambo mengi, lakini pia naliona kama ni jambo la kuweza kuwezesha zaidi kuongeza tija kwenye mchezo wa riadha Tanzania, ikiwemo kuweza kuangalia uwezo wa viongozi wetu kwa maana ya sisi wenyewe, kama nitachaguliwa kuwa rais, kwa maana yetu sisi, je, tunaweza kuongoza? Na kitu kikubwa kwenye uongozi ni kuweza kuweka adidu rejea sahihi kwamba kwa ngazi ya rais wa shirikisho majukumu yako ni nini, makamu rais wa shirikisho majukumu yako ni nini, kiongozi wa mkoa, mjumbe wa kamati majukumu yako ni nini. Kwa hiyo tutaweza kuhakikisha tunaongeza tija kwa kuweza kufanya kazi pamoja, lakini kufata ratiba sahihi. Kama kuna mikutano inahitajika kufanyika, tuifanye kwa wakati, tuifanye kwa muda, lakini pia tufanye tathmini ya kile ambacho tulikubaliana. Tupimane, tuangalie, tujengane uwezo ili kuweza kuhakikisha tunasogea mbele. Moja ya vitu muhimu kwenye uongozi ni kuweza kuhakikisha unapima, unawezesha, lakini pia unaongeza tija. Ni kweli moja ya changamoto kwenye mchezo wa riadha Tanzania, na inawezekana sio riadha tu na michezo mingine Tanzania, ni miundombinu. Na miundombinu ninaweza kuisema kwenye nyanja mbalimbali. Miundombinu ya kwanza ni ile ya kutokuwepo na viwanja vingi vya kuwezesha, lakini miundombinu ingine ni vifaa vya mchezo husika, lakini miundombinu ingine inawezekana uwezeshaji wa kuwepo na waongozaji, viongozi, makocha na walimu. Kwa hiyo ukirudi kwenye miundombinu kwa maana ya viwanja, ndio maana utaona kwenye vipaumbele vyangu nimeiweka wazi. Kama nitapata ridhaa ya kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, nitaanza kwa nafasi ya kuweza kuhakikisha tunawashirikisha wadau kwenye ngazi ya wilaya, mkoa na shirikisho kwa maana ya taifa, kuweza kuangalia wadau mbalimbali ambao tunaweza kuwekeza. Kwa sababu niwe mkweli, michezo pia ni uwekezaji. Ni kama unavyoenda unakuta mtu amejenga hoteli, mtu amejenga nyumba, mtu amejenga biashara nyingine. Kama ilivyo kwenye riadha, tutaangalia namna ya kuweza kuwezesha, lakini pia kutafuta wadau wa kuwekeza kwenye eneo hilo. Kwa sababu mfano, ukihitaji kuwa na uwanja, maana yake inawezekana ukajenga sehemu ya malazi ya wachezaji ambayo pia unaweza ukafanya mtu binafsi, tukaingia makubaliano ambayo ni makubaliano salama kama nilivyosema, lakini pia kuweza kuhakikisha wadau wanaona tija kwenye michezo, kwa sababu moja ya changamoto kama ulivyoisema, miundombinu hii inafanya hata wawekezaji wasifikirie kuwekeza kwenye eneo hilo. Tumejikuta tuna mikoa mingi lakini viwanja vichache, tuna wachezaji wanaoibuka wengi, viwanja vichache. Lakini pia niendelee kuwapongeza wadau mbalimbali katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na maeneo mbalimbali ambao wamewekeza, na wapo ambao waliowekeza wanaona tija ya uwekezaji huo. Kwa hiyo ushirikishwaji huo ni muhimu. Lakini jambo la pili kwenye miundombinu ni vifaa. Ukiangalia mchezo wa tufe unahitaji kuwa na vifaa ikiwemo tufe lenyewe na vifaa vyake, lakini pia mchezo wa mkuki ndani yake na yenyewe una hivyo, lakini kuruka juu kuna vifaa vinavyohitajika, na iwe kukimbia kuna vifaa vinahitajika. Na sambamba na hilo kwenye miundombinu, riadha pia imekuwa imejikita sana Tanzania kwenye mbio za barabarani, mbio ndefu, lakini bado tuna nafasi ya kurudisha mbio fupi ambazo zimeonekana kama kupotea kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo kama wajumbe watanichagua kuwa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, moja ya vitu ambavyo nitavipa kipaumbele ni kuhakikisha tunarudisha riadha ya mbio fupi, kwa maana ya mbio za mita 100, 200, 300, 400, 800, 1500, zile tunasema mbio za viwanjani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.